Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tunakumbuka kuhusiana na ile sakata la PAULINE PHILIPO GEKULE pamoja na HASHIM ALLY mara baada ya kuonekana kwamba Gekule kumuingizia chupa sehemu ya haja kubwa HASHIM ALLY. Sasa ilikuwa limeibuka kwa ukubwa zaidi, na mara baada ya kuweza kuibuka watu wengi walitolea maoni, lakini pia watu wengi waliweza kuongea kwa kile ambacho kilikuwa kimeendelea kati ya Gekule pamoja na kijana HASHIM ALLY ambaye alikuwa anafanya katika hoteli ya Gekule. Sasa leo tarehe 18 Machi 2024, rufaa ya jinai namba 577/2024 kati ya HASHIM ALLY pamoja na PAULINE PHILIPO GEKUL itasikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa JAJI KAMUZORA. Na haya ni maneno ambayo aliandika Peter Madeleka kupitia mtandao wake wa X mara baada ya kuweza kufika pale Mahakama Kuu Kanda ya Manyara. Na kuna baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kimeendelea kati ya PAULINE GEKUL lakini pia na HASHIM ALLY. Anasema tupo karibu, tunafuatilia mpaka tuone haki inatendeka. Lakini mwingine anasema kuwa makini sana, wanakuwinda ma CCM sio watu wazuri kabisa. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu akutangulie na akujalie afya njema. Mwingine anasema ninaamini Kamuzora hata leta ubabaishi hawezi kuwa kama nguvu zako za kule Burundi. Mwingine anasema ushaanza kuongea na media, Mungu akupiganie na akuepushie na watu wabaya na wabaya hao katika kazi yako. Mwingine akasema rekodi video inayotembea, yule aliyokuwa anamuinda hotelini alikuja nini, mbona anatembea kama amevunja mifupa hivi. Lakini kuna wengine pia wakawa wanaendelea kuandika kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile kilichoendelea kati ya PAULINE GEKUL pamoja na HASHIM ALLY. Anasema kaka, unaweza kupiga cheji ya kupiga picha mahakamani bila ya idhini. Lakini kuna mwingine akasema kwamba halafu kwenye ripoti tutasikia ukarabati wa majengo namba 6 ya bilioni 6.6 na nukta tatu. Lakini mwingine anasema kaka, kuna majina yameagiza kuja kukupa sapoti, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakifanya kinyume na taratibu ambazo sheria zikiwa zinaendelea. Mwingine anasema kila la heri wakili msomi, tuko pamoja na wewe katika mapambano. Kesi hii ni lazima Ali kijana HASHIM ALLY aweze kushinda, maana hawa CCM wamekuwa ni kama wanahitaji kijana wao ama ndugu yao aweze kushinda hiyo kesi kwa kijana HASHIM ALLY. Lakini mwingine anasema tunahitaji kuona viwanja vya ndani vya mahakama vinatoa wito kuhusiana na hii kesi ya kijana HASHIM ALLY, maana mpaka hivi sasa hatuelewi namna gani ya kuweza kuona mwelekeo wa hii kesi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.